Mwambie jirani yako, ukifanikiwa kuwa tofauti
Tell him if you succeed to be different, the people who are tired,
na watu waliochoka, hapo ndipo utakapofanikiwa. Ushindi wako hauanzi kwenye matokeo.
you have victory does not begin in your result.
Walioshinda wameshinda kabla hawajashinda.
Those who are winners,
Kuna mwanamke mjamzito hapa. Yaani vichwa vyenu vimekaa hivi.
your mind has stayed in that state.
Wangapi nimeshawahi kuambia wana watoto wa jinsia gani kabla hawajazaliwa? Sawa?
Unajua nini?
Ninyi ni mabilionea. Kuna majibu ambayo Mungu anataka kutoa leo, lakini majibu hayo yatapatikana na kwa wale ambao wako tayari kutofautishwa na namna ya dunia.
There are answers that God wants to give today. But those answers, those who are ready to be the way of this world.
Wangapi wanataka kuishi maisha ya ushindi?
How many want to live a victorious life?
Wangapi wanahitaji majibu ya maisha yao?
How many want answers of their life?
Nimeuliza maswali mawili.
I've asked two questions.
Wangapi wanataka maisha ya ushindi?
How many want victorious life?
Ni wangapi wanaotaka kutofautishwa na mfumo wa ulimwengu?
How many want to be differentiated with the formation and system of this world to your life?
Okay, sawa. Naomba tuende polepole ili majibu ya ufalme wa mbinguni yapatikane.
So the answer of the kingdom of God to be received, you must formation be differentiated with the formation of this world.
Namba moja, unatakiwa kutofautishwa na mfumo wa ulimwengu. Mwambie jirani yako, ukifanikiwa kuwa tofauti
Tell him if you succeed to be different, the people who are tired,
na watu waliochoka, hapo ndipo utakapofanikiwa.
now that's the beginning of your success.
Narudia tena, ukifanikiwa kuwa tofauti
I repeat. When you succeed to be different with the people that have given up and
na watu waliokata tamaa na uko pamoja nao, wewe tayari ni mshindi.
live along with them, you already are victorious.
Yaani ni hivi, ukiwa ndani ya gari na watu wote wakakata nini?
Understood or not? It is like this. While you're in a car and all people disappoint,
Tamaa, alafu wewe ukafanikiwa kuwa tofauti na wao, ukafanikiwa kuongea tofauti na wao, basi wewe ni mshindi.
and you succeed to be different of them, and you succeed to speak up different from them, you are a winner.
Hata kama hujafanya chochote, lakini tayari wewe ni mshindi.
Even if you have done anything, you are a winner.
Why?
Kwa nini?
Kwa sababu ushindi wetu hauanzii kwenye matokeo, unaanzia kwenye mitazamo.
Because our victorious, it does not begin in the result. It begins in our perspectives.
Ushindi wetu hauanzii kwenye matokeo.
Our victorious winning does not begin in our results.
Ushindi wetu unaanza kwenye mitazamo.
Our victorious begins in our perspectives.
Mitazamo.
Our perspectives.
Ndio maana Joshua aliambiwa uwe na moyo mkuu, uwe na moyo wa uhodari na wa kishujaa.
That's why Joshua been told, have a great heart and hero.
Shujaa ni mtu ambaye amepigana vita akashinda.
A hero is the one that has fought but God tells him, you didn't fight a war, but
Lakini Mungu anamwambia hujapigana vita, lakini tengeneza namna ndani ya mtazamo wako kana kwamba tayari umeshashinda hizi vita, kwa sababu sio wewe bali ni mimi pamoja na wewe.
create a way in your perspective as if you have conquered this battle. Because not you, it is I along with you.
Sema amen.
Say amen.
Wangapi wamenielewa vizuri?
I mean, you understand me clearly.
Kwa hiyo namna ya kuwa tofauti
So, the way to be different
na maelezo ya ulimwengu,
with the words of this world.
namna ya kuwa tofauti. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, hii dunia
Tell your neighbor, this world carry statement.
inabeba maelezo. Mguse basi, mwambie hii dunia ina maelezo yake,
Touch your neighbor. This world, it has its own statement.
na unatakiwa kuongozwa na maelezo mengine.
And you need to live with the other statement.
Mwambie hii dunia ina maelezo.
This world has its own statement.
Kule ulipotoka kuna maelezo, kwenye gari kuna maelezo, ulipokuwa unakuja kuna maelezo.
Where you came from, there is a statement. In a car, there is a statement. When you came here, there is a statement. When you succeed to have your personal statement, you'll have passion that can never compare with them.
Ukifanikiwa kuwa na maelezo yako binafsi, utakuwa na passion ambayo haifanani na ya kwao. Yesu anawaambiaje wanafunzi?
And Jesus told his disciples, in all world there's, because this world has own formation, it has a system.
Ulimwenguni mna dhiki. Kwa nini? Kwa sababu hii dunia ina mfumo. Ina nini? Ina mfumo. Umezaliwa ukakuta kauli.
You have been born,
Sema amen. Una ndugu, hao wote ni maelezo.
you have relatives. Those are statements.
Una wazazi, hayote kuna changamoto.
You have parents. All those are statements.
Sema amina.
Say amen.
Tunawezaje kuwa kinyume na mifumo ya ulimwengu ili tuishi maisha ya ushindi?
How can we go against with the system of this world so that we can live a victorious life?
Kumbuka nimekuambia hivi, ushindi wako hauanzi kwenye matokeo.
Remember I told you this. You have a victory does not begin in your result.
Walioshinda wameshinda kabla hawajashinda.
Those who are winners, they have win before they have became a winner.
Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, wewe unaweza ukawa mshindi ingawa ushindi hauonekani.
You can be a winner despite your win has not been seen.
Unaweza ukawa mzima na uzima hauonekani.
You can be healed and life is and health is not been no one sees, but you see.
Hakuna mtu anaona, lakini wewe unaona. Sema amina.
Say amen.
Wewe, kuna watu wananielewa?
But you see it. Do you understand me?
Wewe unaona.
But yourself, you see it.
Ila hakuna mtu anaona.
But no one else see it.
Na ni siri yako.
And that is your secret.
Kuna mwanamke mjamzito hapa.
Is there any pregnant woman here?
Njoo nikubariki.
Come here, I will bless you.
Wewe una watoto ngapi?
Bado sina.
Bado wewe una kabisa. Wewe?
Mmoja.
Wewe una mmoja.
One.
Wewe?
You.
Mmoja.
Yuko wapi?
Wait.
Yupo Tanga.
Wewe?
Sina mmoja.
Una hata mmoja. Wewe?
Mmoja.
One.
Wewe una mmoja. Wewe una hata mmoja. Umekuja kuchukua nini hapa?
What have you come to do here?
Maana yake vilivyoko tumboni, hivi ndivyo tulivyo wanadamu.
It means that what is in the womb. That's the way our human being we are.
Unaona wanadamu walivyo eh?
You do see?
Hivyo ndivyo tulivyo.
That's the way we are.
Yaani vichwa vyenu vimekaa hivi.
Your mind has stayed in that state.
Kwani huyu aliko tumboni anaitwa nani? Si anaitwa baby?
The one that is in your stomach, what is?
Kwa nini hatujaona?
Why are we not seeing it?
Shida na hatuja bado sijashika.
Because you have not seen it.
Lakini si unayo?
But you have it.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus help me.
Kwani sasa hivi unasafiri safiri ovyo?
Do you travel?
Unapiga piga mateke?
Do you?
Kwa nini? Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, lazima uamini kile ulichokibeba.
I'm going to tell your neighbor, you must believe what you carry.
Usichukulie mizaa.
Don't take for granted.
Hawa ni watoto.
These are children.
Hawa wangapi nimeshawahi kuambia wana watoto wa jinsia gani kabla hawajazaliwa?
Those are children. How many have already prophesied to them that they have such
Yupo? Yoyote nilimwambia una jinsia mtoto fulani alafu akamzaa hivyo hivyo.
and that gender and bear that children?
Eh? Upo eh?
Are you there?
Nilijuaje?
How did I knew it?
Na sio mimi nabeba.
I'm not the one carrying it.
Nilijuaje?
How did I knew it?
Hii ni saa ya kanisa kuwa hai.
This is the time of clap a good clap unto Jesus Christ.
Piga makofi kwa Yesu. You know what?
Unajua nini?
Ninyi ni mabilionea.
You are multiple.
Ninyi ni watawala.
You are dominators.
Ninyi ni watu wakubwa sana.
You are great men.
Tatizo hatuamini mimba tulizozibeba.
The problem, we don't believe the pregnant that we carry.
Sawa eh? Mna watoto wote.
Okay?
Kama ulikuwa na wawili basi una watatu.
If now you're three.
Na wewe ulikuwa na wangapi? Sema watatu.
Now three.
Ndio maana shetani anaiba kwa sababu hujamuhesabu.
That's why devil steal. Because didn't count.
Haya, nendeni. Hamtaibiwa kwa jina la Yesu na wa protect.
You know this time.
Hawa ni watoto wote kwa jina la Yesu.
Protected them. All these are children in the name of Jesus.
Usinikasirikie, wale ni watoto kama watoto wengine.
Don't be annoyed. Those are children.
Pe Yesu makofi.
Like other children. Clap a good clap of Jesus Christ.
Muulize jirani yako, ni vitu vingapi umevibeba alafu uvihesabu
How many things you have carried and then you don't count unto them?
na umevibeba ndani.
And you have carried inside you.
Mungu hakupi matokeo ya nje.
God cannot give you result when he wants to uplift you.
Akitaka kukuinua anaweka gari ndani yako.
He puts a car inside you.
Uanze kufikiria gari, uanze kusema nifanye nini, uanze kutumia akili, uanze kutumia mindset, alafu unashangaa ile gari inatokea.
You just want to think about car. What am I going to do? Use your mind. Use your mindset. And you find
Papa.
your car, pop, it has appeared in physical.
Chochote kisichotokea ndani yako hakiwezi kuwa chako.
Anything that not revealed to your life, it can never be yours.
Narudia, chochote kisichotokea ndani yako, mtoto ni wa kwako kwa sababu ulimbeba.
I repeat. Anything that cannot appear because you carried it.
Ndio maana unaona mtoto mama yake akikasirika, wewe nilikubeba miezi 9, anakumbuka tumbo.
That's why you find a child. When a mother annoyed, I carry you 9 months.
Leo unamhesabu sio mtoto, ni mtoto huyo.
Remember. And today you don't count as a child.
Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, wewe umebeba mimba, huyo ni mtoto.
Tell your neighbor, you carry a pregnant. That is a child.
Ndio.
Yes.
Nataka nikaangalie kwenye no.
I want to go and look upon her.
Hebu mwambie jirani yako usipuuze kile ulichokibeba.
Do not despise what you carry.
Namna ya kwanza ya kuwa kinyume na mifumo ya ulimwengu
The first way to be against with the formation of system of the world is to agree with what you carry, even if you don't see it.
ni kukubaliana na kile ulichokibeba hata kama uone. Sio lazima uone, sio lazima ushike.
It's not must to you to see, not must to touch.
No.
Hapana.
Hiyo ni kinyume cha imani.
That is against faith.
Hebu sema mpiga Kristo adondoshwe leo.
Antichrist to be fallen down today.
Sema mpiga Kristo adondoshwe leo.
Antichrist to be fallen today.
Inakuwaje mimi namjua aliyoko ndani?
Why am I knowing the one that's inside you?
Ha? Na wakati hajatokea.
And why does not appear?
Kwa sababu mimi ninajua na ninaamini yale yasiyoonekana.
Because I know and I believe what is unseen.
Wangapi wanaamini?
How many do believe?
Wangapi wanaamini?
How many do believe?
Nataka watu wafunguka akili in Jesus name.
I want people to open their minds.
Unajua Mungu anataka uone kwanza alichoweka ndani.
You know what? God wants to see Joseph, if he cannot see the important what is inside it, he will lose it.
Yusufu asingeona umuhimu wa kile kilichoko ndani yake, angepoteza. Narudia,
He will lose it. He will lose it.
angepoteza. Mungu haanzi nje, anaanza ndani yako. Wewe ni hekalu la Bwana.
God, you are a temple of God.
Yes.
Ndio.
Usiangalie mfuko, una mfuko humu.
Do not look in your pockets. You have been.
Tena huku hakuna mwizi.
There is no stealer.
Mwambie jirani yako hakuna mwizi hapa.
There is no robber here.
Hapa umesitiriwa.
No stealer. You have been hidden. You have been protected.
Hapa kuna chombo kizuri ambayo jirani haoni, mume haoni, mke haoni, anayeona ni Mungu peke yake.
You have a good factor. That your neighbor doesn't see it. Your husband doesn't. Your husband, the one sees is only God.
Yes.
Ndio.
Hata kama hawaoni, wewe unaona.
Even if they don't see it, you are the one that sees it.
Unajua kuna vile hatuoni kwa haya macho, lakini kuna vile unasikia.
Unajua, you know, feeling that we not see that thing. But the way you feel it, that's why you're choosing such a kind of foods.
Ndio maana unachagua chagua vichakula. Mimi nataka nyama.
I only want meat.
Tatizo mnadharau mnavyovibeba.
The pre-blown that you spice, that's why you eat everything.
Ndio maana mnakula kila kitu. Sema amen.
Say amen.
Nilipogundua kwamba ndani yangu kuna kitu nimebeba, nilianza kukataa baadhi ya chakula.
When I recognize inside me there is something I'm carrying, I start to reject some foods.
Sema amen. Nilianza kukataa maisha ya ovyo, maana nimeamini kuna kitu nimebeba.
Amen. Because I believe there is something I'm carrying.
Wewe unataka nani aone?
Who do you want him to, he or she to see?
Mwambie jirani yako anayeona ni wewe.
The one who sees it is you.
Sema amen.
No one else. Say amen.
Anayeona ni wewe.
The one who sees it is you.
Lazima ukubaliane.
You must agree with it.
Nimesema namba moja, lazima ukubaliane na kile unachokiona, hata kama hakuna chochote ulichonacho, lakini kubaliana na neema ndani.
I've said number one. You must agree in what you see. Even if there is nothing that is inside, but agree with the grace that is here.
Sulemani aliambiwa akapokea kile kitu kutoka kwa Bwana.
And Solomon he received from Lord.
Miriam alimwamini Mungu akampokea Yesu tumboni.
And Miriam believed God and received Jesus' womb.
Sema amena.
Say amen.
Wangapi wananielewa?
I'm going to and I believe on the Lord.
Si alimwamini Bwana akapokea, akasema mimi ni mtumishi wa nani?
And she received. I'm a servant of God.
Wa Bwana, na akawa serious.
And he was serious with it.
Sema amina.
Say amen.
Hivi kuna watu wananielewa hapo kweli?
You understand me?
Serious. Sema nimepokea, beba.
I receive and carry it.
Kaa kama umepokea.
Stay as you receive.
Tembea kama umepokea.
Walk as you receive.
Ongea kama mwenye ako nacho.
Speak as one has it.
Vinaongea na watu wananielewa?
Do you understand me, people?
Mwambie jirani yako pokea, kaa, ishi kama mwenye kitu.
Tell you receive. Position yourself. Live the one that has have something.
Usiishi ovyo ovyo.
Don't live roughly life.
Hey, unajua hiyo ni imani tu, sio imani tu.
You know that is faith. Not only faith.
Mimi nina kitu.
I have something inside me.
Sio kwamba nimeombewa tu, sio kwamba nimetabiriwa tu.
Not that I've been prayed for. Not that I've been prophesied with a partner inside me.
No, ndani yangu kuna mimba niliyobeba.
There is a pregnant that I carry.
Kuna kitu nasikia.
There is something that I feel.
Nasikia niko tofauti na vile nilivyokuwa.
I feel different from where I was before.
Nasikia kuongea tofauti na vile nilivyokuwa naongea.
I see to speak in a way that's where I used to speak.
Nasikia kutembea tofauti na vile nilikuwa natembea.
I used to walk in a different way. In the way that I used to walk.
Yes.
Ndio.
Tatizo ya watu wengi, wanabeba alafu hawataki kukubali wamebeba.
The problem of many people, they carry that don't want to agree what they are carrying.
Unaona mtu kabisa amebeba kitu kikubwa.
You find someone that's carrying a great thing.
Ukimuuliza unacho?
What do you have?
Wewe una kabisa?
You don't have at all.
Wala sina.
No, I don't have at all.
Nisaidie kumwambia jirani yako, ili ulindwe
So that you can be protected, neighbor, you must believe.
lazima uamini. Lazima ukubali una kitu.
You must agree that you have something.
Ndio.
Ndio.
Ndio maana utembei ovyo.
That's why don't walk roughly.
Huli ovyo.
Don't eat roughly. You don't speak roughly.
Huongei ovyo. Mwenye anajua kuna kitu nimebeba ataanza kuangalia sana vitu vya kula, namna ya kuongea, mahali pa kwenda, watu wa kuhusiana nao.
The one that knows that cares, he start to look what such thing to look, the way to speak, where to go, and people to relate with him or her.
Kwa sababu anajua kuna kitu amebeba.
Because you know that that he carries.
Sema amen.
Amen.
Hata kama mfuko ni empty, lakini kuna kitu nimebeba.
Even if your pocket is empty, there is something that I'm carrying inside me.
Hey.
Ndio.
Hivi naongea na watu wananielewa?
Do you understand me?
Naongea na watu wananielewa?
Do you understand me?
Namba 2, si lazima waone,
Mbili. It is not must them to see,
maana imefichwa ndani yako.
because it's been hidden inside.
Narudia, si lazima waone kwa sababu imefichwa ndani yako.
I repeat, it is not must them to see because it's been hidden inside you.
Ndio maana wanakutenga, wanakuona kichaa, wanakuona hufai, wanakuona umepoteza mwelekeo, wanakuona kana kwamba hujachanganyikiwa.
That's why rejected you. They see you as a madman. They see you as useless. You are no direction. They see you. I've been confused.
Waambie kuna kitu ninabeba.
There's something I'm carrying.
Yusufu aliwaambia kuna kitu nasikia, kuna namna nasikia, kuna namna na feel, hata kama ni mdogo sawa, lakini kuna kitu nasikia.
I just told him. There is something I feel. That's why I feel. That's why I feel. Even if I was young. How I feel. Oh, I receive.
Wewe unasubiri nani aje kukuonyesha?
You just, whom are you waiting?
Unamsubiri babaka akusifie?
You want your parent to Jesus help me.
Sema Yesu nisaidie. Haiwekwi ndani ya baba wala ndani ya mama wala kwa mjomba wala kwenye ukoo.
No put side your father, or your mother, or to your uncle, or your clan.
Maandiko inasema kitabu cha ukoo wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu.
The scripture have been saying, the record of the Lord our Lord Jesus Christ.
Makosa makubwa wanayofanya watu ni kuwatafuta watu wamuelewe.
The greatest mistakes that many people do is to see people to understand.
Hivi hamuoni kuna kitu nimebeba?
Don't see the way that what I'm carrying.
Hamuoni?
Don't you see now?
Kuna kitu nimebeba eti.
There's something I'm carrying. Oh, yes, carry me and see.
Hebu nibebe kidogo niangalie. Watu wanakuambia wewe si moja tu.
You are only one.
Kwa sababu hawana.
Because they don't have it.
Hebu nisaidie kumwambia jirani yako hawana.
Please tell your neighbor they don't have it.
Wala hawajui.
When they don't know it.
Sipati picha.
I don't take picture.
Miriam aliporudi nyumbani akamwambia babake nina mimba.
What tell your parent I am pregnant.
Eh?
Huh?
Eh?
Huh?
Yusufu anaanza kujitenga naye kwa siri.
And Joseph started to reject because he knew what was getting.
Kwa sababu hakujua anambeba nani. Watu wanaweza kukukimbia.
And people were running away from you because they don't know what you carry.
Maana watu umebeba nini? Hawajui.
They don't know.
Wanaweza kukimbia, wanaweza kukutenga, wanaweza kukusimanga.
They may run. They might reject you. They might
Machungu ya unachobeba anayesikia ni wewe.
they don't know what to do. I don't feel it.
Mwanamke mjamzito anayesikia maumivu na mateso ni yeye, hakuna anayesikia.
The pregnant woman, they want the pain and the pain is you. No one feel it.
Watu wanaweza kumuita majina mengi.
People call it different names.
Oh, sijui hafai, sijui kikoje.
It is not. You don't know how it is.
Hey, wanaweza kujitenga kwa siri.
Hey, hey. They want to reject you secret.
Wengine hawakuambii.
Even ones don't tell you.
Unaona tu napiga simu hawapokei.
You want to call them, they don't want to be.
Wakikataa, peleka simu kabatini.
When they come, put hallelujah.
Halo! Waambie subirini, miezi inafika, siku hazigandi.
You just wait for me. Yes, it's coming.
Piga kelele, waambie nisubirini, usiogope kuishi ndoto yako.
Hallelujah. Just wait. Be not afraid. This live your dream.
Mungu ananiambia wanakufa kwa sababu waonapo ulimwengu wanakubali kifo.
God told me they are die because whenever they see the world, they agree death.
No, wewe sio kifo.
Hapana, you are not death.
Wewe ni kiumbe hai.
You are living creature.
Wewe ni kiumbe hai.
You are living creature.
Juzi nimesema kuokoka sio kujiandaa kufa.
Previously I said, salvation not to prepare to die.
Kuokoka ni kujiandaa kuwa mzima milele.
Salvation is to prepare to have.
Haleluya!
Yet,
Sema kuokoka.
salvation.
Mimi sikuhubiri injili ya kuokoka kwa sababu corona inakuja.
I don't preach a gospel to be born that the corona is coming.
Mwisho wa dunia imefika.
The end of the world has arrived.
Corona hakuna.
Hapana.
Mimi sina hiyo injili.
I don't have that gospel.
Sema amen.
Amen.
Injili ya Kristo inasema hivi: takaseni wakoma, fufueni wafu, hubirini injili.
The gospel of Christ say this. Sanctify by Christ. Preach the gospel.
Sema amen.
Amen.
Hatujaagizwa na Yesu kuhubiri mauti.
To preach death.
Muogopeni Mungu.
Afraid of God.
Kuna kifo.
It is death.
Kaangalia Mount Meru.
Look at Mount Meru.
Wanakufa Mount Meru, sio hapa.
They are dying not here. Not here.
Mwambie jirani yako, kufa kwa Yakobo haina maana Petro atakufa.
Tell your neighbor, death. It means that even if all you are even if all even know that we ate
Hata kama nyinyi wote ni wanafunzi, hata kama wote mlimuona Yesu, hata kama wote mlikula na Yesu, kwenye wito tumetofautiana.
I call him and Amen.
Sema amina. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ah!
Ah.
Unajua bana, watu wanakufa.
You know people are dying so much.
Nani amekuambia wewe ni mtu? Wewe sio watu, wewe ni mtu.
Who told you? You are not people, you are a person, an individual in a private way.
Watu wanakufa lakini si wewe ni mtu.
People are there. But you are an individual.
Hebu sema nakataa kuwa watu.
I refuse to be people.
Sema nakataa kuwa watu.
I refuse to be people.
Sema nakataa kuwa watu.
I refuse to be people.
Tatizo la watu wengi.
You know the problem of many people.
Vipi?
How are you?
Upepo inakuaje?
How is the wind now?
Watu wakoje?
How do people feel?
Watu wanasemaje?
How do people say?
Watu wananionaje?
How people do see me? Hey,
Hebu Inua mikono yako juu, sema Yesu,
Raise your hand and say, Jesus, I'm the handwork of yours.
mimi ni kazi ya mikono yako. Nipe neema ya kujitafsiri.
Give me grace to translate.
Piga Yesu makofi mazuri.
Clap a good clap unto Jesus Christ.
Nampenda sana Yusufu, shoka la mwanaume.
I really love Joseph very much.
Ha?
Yes.
Anafungwa, anauzwa, hajali kuuzwa, halii, anapelekwa, anapewa, anaona hiyo ni lift.
He was being imprisoned. He was being sell off. He didn't mind of it. He doesn't cry. He saw that is a lift. Hey!
Anafika, walionunua wakamdalalia, wakamuuza tena mara ya pili, bado anaona fursa.
They went down. They sell him another day. I saw an opportunity again.
Anafika kwa Potifa, kuliko akae kinyonge, anakaa kama kiongozi.
He reached Potiphar's house. He stay in the position of leadership.
Anamwambia unajua hii inatakiwa ikae hivi, hii inatakiwa ikae hivi, hii inatakiwa mpaka Potifa akaona huyu atakuwa ni kiongozi, pamoja na kwamba ni wanasemekana ni mbaya.
You know this is supposed to stay this. He's supposed to stay in this way. And the Potiphar saw this. This must be a leader. Despite of the... Hey!
Hey, mpaka mama mwenyewe akaona nimeolewa, lakini I say hili jamani dume.
Yes. Until mother said, but this man is a man. Oh,
Sema Yesu nisaidie.
Jesus help me.
Wewe unafikiri ni rahisi mpaka mwanamke anambaka mwanaume?
And have you seen it is easy a woman to rape a man?
Jamaa akakimbia, akasingiziwa kesi gerezani kada.
And man ran away and was in prison.
Alipofika kule akakaa kama kiongozi.
They went and arrived there and stayed in a leadership manner.
Nobody can stand against your vision in the mighty name of Jesus.
Hakuna ataenda kinyume na azimio yako katika jina la Yesu.
Why? Because you have grace.
Kwa sababu neema, you have grace.
Una neema wewe.
Hey, I have grace.
Eti mimi nakufa.
I'm dying.
Unajua anasema vibaya.
You know I've been bad.
Wacha usemwe vizuri.
Let them be saying much unto you.
Hawawezi kujua kilichoko kwako.
They don't know what is you. They don't know what you carry.
Walipokuwa wanamdhihaki Yesu, hawakujua baada ya madakika kadhaa ni mfalme.
What else like? They didn't know after he's a king.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus help me.
Wangapi wananielewa?
I do understand me.
Wangapi wananielewa?
I may do understand me.
Usikubali.
Do not agree.
Amini ulicho nacho.
Believe what you have.
Kuwa makini.
Be very careful.
Amini ulicho nacho.
Believe what you have.
Hata kama hawakubali.
Even if they don't agree with it.
Sema mimi ni mweupe.
They are a white one.
Hata kama hawaoni.
Even if they don't see it.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus help me.
Wangapi wananielewa?
I don't understand me.
Sema ninaweza.
Say I can.
Hebu sema tena kwa nguvu. Naweza.
Say I can.
Nisikia sauti, sema naweza.
I can.
Wakisema hatuwezi, sema ninaweza.
They say that I can't, but I say I can.
Unajua, ngoja nikwambie, alipotokea Daudi katikati ya wanaosema hatuwezi, aliposema naweza, kila mtu alishangaa, nani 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 huyu, nani nani huyu, nani?
You know, let me tell you this. The moment you appear David, at the midst of the people, I can't. When they say I can, everyone, who is he? Who is he? Who is he? Who is he? Who is he?
Na unajua kwa nini? Ngoja nikwambie kitu.
You know why? Let me tell you this.
Wakati watu wamechoka, hata kama hawakuamini, watakujaribisha.
When people are tired, even if they don't believe you, they will test you. Hey, hey.
Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, wakati ya fursa ni ule wakati watu wameshindwa kila kitu.
Where there is opportunity, there are people when people fail everything.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, shujaa kwenye ulimwengu ni yule aliyeamini ndoto zake na kuitafsiri bila kutafuta kitabu cha kumtafsiria isipokuwa ni neno la Bwana.
Tell your neighbor the victorious or a hero. If they want to believe his faith and translate it without searching the book to translate, despite the word of God.
Hebu sema mikono yangu itiwe nguvu katika jina la Yesu.
Tell my hands to be empowered in the name of Jesus.
Sema mikono yangu itiwe nguvu leo.
My hands be strengthened today.
Kwa nini unapuuza neema ya Mungu?
Word is passing the word of God.
Kila siku mimi sina, mimi siwezi, wakati tayari umeshawekewa.
Everywhere I don't have, I can't. We have been given.
Wewe usipokubaliana nayo unafikiri nani atakubali?
When you don't agree with it, who will agree with that?
Sina kuuliza swali.
I'm asking that question.
Usipokujikubali, hata kama umeenda saluni, nani atakukubali?
If you don't agree yourself, even if who will agree, even if you have gone to saloon?
Kazi tukuuliza watu, hii saluni imetengeneza vizuri, umetengenezwa.
Ask. You need some, you have been made.
Hebu inua mikono yako juu, sema Roho Mtakatifu nisaidie.
Raise your hand and say, Holy Spirit, help me.
Hey, jamani, mimba kabisa unasikia umebeba lakini hutaki kukubali.
Deal. You feel you're pregnant, but you don't want to agree that you're pregnant.
Namba moja, Daudi
Number one, David, it was out of passion, but he believed there is something that I have inside.
alikuwa ametoka machungani, lakini aliamini kuna kitu nilicho nacho, lakini pia alifanyia kazi.
But he work on it.
Mwambie jirani yako, unapokuwa na kitu fanyia kazi, hata kama waamini.
When you have something, work on it. Even if they don't believe in it.
Usikujikunyate.
Do not press yourself.
Unajua mimi namsubiri Bwana.
You are waiting for the Lord.
Haleluya. Bwana yupo namsubiri.
What kind of the Lord are you waiting for?
Hivi unamjua Yesu wewe?
Do you know Jesus, you?
Yesu akikupa 500 anataka akute 10,000.
When Jesus give you 501 to meet 10,000.
Hebu mguze jirani yako mwambie ukipewa 500 na Yesu, Yesu anataka 10,000 akirudi.
When he be given 5,000 or 1,000, Jesus won 10,000 when he came back.
Wewe endelea kusema namngoja Bwana.
You just continue to say, I'm waiting for the Lord.
Sema amen.
Say amen.
Number 2,
Number mbili.
usiyafanyie kazi
Do not work
yale yanayosemwa kwa sababu ya hali inayoonekana nje.
the thing that have been said because of the physical outside
Njoo.
things.
Unamwona huyu?
Do you see this?
Unamwona huyu?
Do you see this?
Huyu ana sura ngapi?
She has two faces.
Ana sura ya ndani, alafu ana sura ya huku nje.
She has face of that is inside and physical appearance.
Sawa?
Amen.
Mara nyingi ulimwengu unajaji huku.
Mostly people, the world judge outside.
Wangapi wananielewa? Ulimwengu unajaji wapi?
The universe judge outside.
Huku nje. Wanaangalia.
They only look physical appearance.
Sema amen.
Amen.
Lakini huko ndani wao hawashughulikii.
But the internal, they don't work on it.
Wanaonaga huku.
They only see outside.
Kwa hiyo usiwe mwepesi kufanyia kazi unayoyaona
Don't be easy to what you see outside. Yes.
huku nje. Eti mimi unajua nimeshakuwa na umri mkubwa.
You know, I'm grown up. I'm old.
Yule mtu wa ndani hazeeki.
The inner man does not get old.
Kwa sababu yule mtu wa ndani hakui kwa kilo.
Because the inner man, they're not growing kg.
Utu wa ndani unakuwa kwenye ujuzi. Na ujuzi hauzeeki.
The inner man grows in skills, and skills does not get old.
Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, utu wa nje unategemea vyakula na lotion na maji mazuri na mazingira mazuri, lakini utu wako wa ndani halisi inategemea ujuzi ulio nao.
The outside man, it depends on food and lotion and good water and good environment. But your inner man depends with the knowledge and skill that you have.
Kwa hiyo usiwe mwepesi kutafsiriwa na nje.
Don't be an easy one to be translated with the outside.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Amen.
Mtu mmoja alinifurahisha sana. Asante kakae.
One such man was
Alinifurahisha sana. Alisema ameenda kwa daktari.
and told me he went to the doctor.
Alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
I was a servant of God.
Akaenda kwa daktari.
I went to the doctor
Daktari akamwambia una sukari.
and told him you are diabetes.
Akamwambia nina nini? Akamwambia una sukari na unatakiwa kuacha 1 2 3.
You have a diabetes. I'm supposed to live 1, 2, 3.
Akamuuliza tena mara ya pili, daktari umesema nina nini?
And asked him, what did you say, doctor?
Akasema nasema kwa mujibu wa kitaaluma.
I said, according to
Sema amen. Kwa mujibu wa taaluma nilio nayo ni hivi, una nini?
the career that they have, you have, be very careful.
Kwa hiyo kuwa makini. Akaanza kumpa na masharti, akamwambia tena mara ya mwisho, daktari anakuuliza swali, umesemaje?
And give an instruction. I'm asking you again, doctor, what did you say?
Akamjibu vile vile.
And I asked him there.
Unajua alimwambia nini?
You know what did he?
Akamwambia sasa daktari, hujakosea kwa sababu taaluma yako ndio hiyo.
Okay, doctor, you didn't make a mistake. According to your career,
Ila ngoja na mimi niende kwenye taaluma yangu alafu tarudi.
let me go to my career, then I'll be back for it.
Na mimi na nini? Nina taaluma yangu.
I have my own career.
Kwa ngoja niende alafu nirudi.
Let me go, and then I'll be back.
Akaenda.
And the man went.
Maombi.
He prayed and spoke with God.
Na akamsemeshana na Mungu. Kwa kupigwa kwako mimi nimepona.
When you strike, I am healed.
Nabadilishana na wewe. Chukua mwili alafu nikuchukue wewe.
Let me change.
Kwa sababu mwili wa Yesu ni kwa ajili ya miili yetu.
Because the body of Christ, because of our life, and our body for the sake of Jesus Christ, we did interchange.
Na miili yetu ni kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo akafanya mabadiliko, mabadilishano. Alafu akarudi.
And then we came back.
Pima.
Cross check.
Pimwa, hamna sukari.
No diabetes.
Hamna kitu.
Nothing was in him.
Daktari akaduaa kwanza, akaanza kujingatangata.
And the doctor, and he told him, you don't have it.
Unajua sasa unapomwambia mtu una sukari alafu unakuja kumwambia huna, ni ngumu, si ndio? Sasa akaanza kujingatangata, unajua sijui imekuwaje, labda turudie.
And start, I don't know what happened.
Rudia wapi?
Let's repeat. And he repeated again.
Rudia mara ya wapi?
And the third time he repeats, nothing. It was negative.
Tatizo mnavyo ili hamtaki kuishi.
The problem, the way. You don't want to live.
Mnasubiri nje.
You just be waiting for it.
Sema Yesu nisaidie. Kuna watu wananielewa?
Jesus help me. I don't know if people understand me.
Usiwe hata kama ni kweli.
Don't be easy, even if it is true.
Sio uongo, ni kweli.
It is true.
Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, ukishindana vitageuka.
Okay. When you fight, it will turn.
Ndio.
Yes.
Yakobo alijua anaitwa Yakobo.
And Jacob knew.
Na akashindana na malaika akamwambia hivi, nibariki.
And he fight and told him, bless me.
Nifanyaje?
Bless me.
Nibariki. Ni sawa kabisa kwamba naonekana 1 2 3.
It is okay. I've been seen this way, but bless me.
Lakini naomba unibariki. Alipomwambia utaitwa tena Yakobo,
You'll never be called Jacob.
Utaitwa Israeli.
You know, as Israel.
Akamwachia malaika.
And he lived. An angel.
Aliamini kuna kitu amebeba.
He believed that is something carried.
Kwa hiyo nikifika, sikiliza, nikifika kwa ndugu yangu hataniona kama Yakobo, ataniona kama Israeli.
Listen. When he reached the he see me as Israel.
Na kwa maana hiyo hawezi niua.
That's why he cannot kill me. Oh, yes.
Sema amina.
Say amen.
Wangapi wananielewa?
Do you understand me?
Uliona kesi tena?
Case again.
Alikumbatiwa.
He was impressed.
Kwa sababu aliamini kila ambacho malaika amemfanyia saa 11 asubuhi.
He believed what angel God did unto him at 5.
Hebu mpe Yesu makofi mazuri.
Clap a good clap unto Jesus Christ.
Wepesi wa udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yako itategemea namna unavyokubaliana na kile alichokifanya kwako.
The quickness of revelation depend on the way how you agree.
Hello?
Hello.
Nimekwambia usikubali.
Do not agree with that.
Ulimwengu wa mwili useme hujafanya.
Physical world.
Mbegu ikishapandwa imepandwa tu.
When the seed has been planted, it's already been planted.
Na mwenye jukumu la kukubali ni aliyepanda na aliyepokea.
The one to agree the one and the one clap a good clap on Jesus Christ.
Pe Yesu makofi mazuri. Pe Yesu makofi mazuri.
Clap a good clap on Jesus Christ.
Kuanzia leo mimba ni mtoto.
From today, pregnant, it is child.
Mwambie jirani yako, hawa watoto wanaokufa mapema waliuawa mapema.
Tell your neighbor, those children are premature death. They have been killed early.
Waliuawa mapema kwa sababu hujajipanga, hujamhesabu, hujamuona ni kitu cha maana.
They have been killed early. Because you didn't prepare. You didn't count on them. You don't see that anything.
Lazima uwe makini.
You must be very careful.
Ukibeba mimba, amini nina mtoto.
When you carry a pregnant, believe that you are a child.
Sema amen.
Say amen.
Chochote anachokiweka Mungu ndani yako ni chako.
Anything that God gives unto you, you must stand on it.
Watu simamia ulicho nacho. Wanaweza kukusemanga, wanaweza wakakuona tofauti, wanaweza kukudhihaki.
They will speak very words. They may see you in a bad way. They might despise you, but carry the way it is.
Beba hivyo hivyo, beba hivyo hivyo.
Carry it.
Wangapi wananielewa?
I do believe it.
Beba hivyo hivyo.
Stand me. Carry it.
Hey, wewe huna maana bana, umepoteza mwelekeo.
You have an enemy. You have no direction.
Wewe unakubali kupoteza hela yote.
You have agreed to lose those.
Waambie sawa,
Tell them, okay.
sio wewe, ni mimi.
It is not you, it is me.
Mwambie inakukera nini?
What does it trouble you?
Mimi nampenda sana yule kipofu.
I love them that.
Aliwaambia, mbona mnanisumbua?
Why are you troubling me?
Au na nyie mnataka mumwamini?
I want you to believe in him.
Eh?
Huh?
Kazi nikienda kanisani inakukera nini?
When I'm going to church, what does it cause you?
Nikiokoka inakukera nini?
When I'm born again, what's good?
Unanisaidia gharama? Sema shindwa.
Do you have me cost? Shindwa.
Unajua bana, naona unapotea. Naona tu nikushauri ndugu yangu, mwambie hivi, maisha yangu sio yako.
That's what I'm saying, you miss me. My life does not concern you anything at all.